Unatoa majibu
Unatoa majibu ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu Baba, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi na ni nani asimame badala yako?
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi, wewe ni niko aliyeko,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Bwana, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Amen, amen, amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi mengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mapumziko mafupi. Naamini tumerudi tukiwa wote tuna nguvu, tuna afya. Mungu ametukusudia tena kutuhudumia tena kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama wanawake, kwa muda huu kabla ya kuingia kwenye kipindi cha pili cha somo la mwalimu, Biblia inataka kama wanawake kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja na kujifunza, lakini pia ni wajibu wetu kuomba. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na ajenda moja ya kuomba kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Tanzania. Naomba nisome ule mstari mmoja kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 7. Nitasoma ile A na C. Maana Mungu anasema Yeremia 29 mstari wa 7, kautakieni amani mji ule. Alafu anasema na Luka ile mstari unaofuata anasema mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sisi kama wanawake kuutakia amani mji ule. Ni mji upi? Ni Tanzania yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunautakia amani Tanzania kwa sababu anasema katika amani yake sisi pia tutapata amani. Huu ni mwaka wetu wa uchaguzi. Na kama ni mwaka wa uchaguzi, sasa hivi tunafahamu nini kinachoendelea, kwa sababu kila siku vyombo vya habari vinaripoti na hata nafika mahali tunaingiwa na hofu pia. Lakini neno la Mungu linatuasa kwamba tuutakie amani. Anasema mkauombee mji ule. Kwa hiyo kama wanawake na sisi kwa muda huu tuna wajibu wa kumwambia Mungu kitu kwa ajili ya Tanzania. Kwamba Mungu tunaomba utupe amani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini tunatamani Mungu atuvushe salama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanawake tunatamani Mungu atuvushe salama, kwa sababu amani ikiondoka kwenye nchi ya Tanzania, hakuna mwanamke ambaye atakaa kwa amani, wala hakuna Mtanzania, hakuna mwanaume, hakuna mtu atakayekaa kwa amani. Tumeshaona kwenye nchi za watu wengine jinsi ambavyo unakuta wanawake wanakimbia na watoto, wanapata shida, mtu hata ajue anakimbilia wapi, anaacha nyumba yake, anaacha mji wake, anaacha kila kitu chake anakimbia. Lakini kumbe ili tuwe salama, Mungu anataka tuuombee huu mji na tuutakie amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu tutaenda mbele za Mungu, kila mmoja amwambie Mungu, ninaomba Mungu kwa ajili ya Tanzania, Mungu tutunzie amani. Kipindi ambacho tunakiendea, kipindi cha uchaguzi, Mungu atuvushe. Lakini pia Biblia inasema haki huinua taifa. Anasema dhambi ni aibu ya watu wote. Tunatamani haki ya Mungu ionekane kwenye nchi ya Tanzania. Kila eneo haki ya Mungu ionekane. Na haki ya Mungu itakapoonekana, heshima ya Mungu ibaki pale pale mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya Mungu wetu iwe juu kuliko vitu vingine vyote. Nani wa kufanya hicho? Ni sisi kama wanawake kwenda mbele za Mungu. Tumeambiwa sisi wanawake ni waombolezaji. Hebu ona mzigo juu ya jambo hili. Ukisikia kwamba Tanzania kuna vitu fulani vinatokea ambapo sio vizuri, yani uone mzigo ndio kwamba mimi ndio nina wajibu wa kuomba. Mimi ndio nimepewa wajibu wa kumwambia Mungu jambo lolote kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi wenye kumkumbusha Bwana tusinyamaze, kwa sababu yeye ameweka walinzi. Lakini kama kuna walinzi tunapaswa kumkumbusha Mungu. Kwa hiyo tusinyamaze. Mungu atuwekee mzigo. Tunajifunza masomo ya habari ya kufanikiwa kiuchumi, lakini Mungu atufanikishe kwenye nchi ambayo tayari ina amani. Hebu fikiria kwamba tufike mahali tufanikiwe kiuchumi alafu tumeingia kwenye nchi ambayo haina amani, itakuwaje? Ninaamini kwamba hivi vitu vinaenda pamoja. Mafanikio yetu ya kiuchumi yanaenda pamoja na amani. Kwa hiyo tuutakie amani Tanzania. Tuombee huu mji ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba praise Tuongoze kwa korasi fupi ya kuabudu. Kila mama ataingia kwenye maombi. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Karibu praise.
Karibu na wewe Mungu wangu,
Mungu wangu,
nikukaribie
nikukaribie
Mungu wangu,
Mungu wangu,
siku zote,
siku zote niwe
karibu,
karibu na wewe,
karibu, karibu,
karibu zaidi.
Mungu wangu,
Siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na wewe, karibu, karibu Mungu wangu. Siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu Bwana Mungu wangu.
Asante Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Baba katikati ya maisha yetu, e Bwana. Wewe ni mwaminifu katika majira yote. Wewe ni kimbilio na nguvu na msaada, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako katika maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye hauchoki kutuhurumia, hauchoki kutuhudumia, e Bwana. Umesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, e Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya kutusikiliza watoto wako saa hii Bwana. Tumesogea kwenye madhabahu yako. Tunainua nchi yetu ya Tanzania kwako. Tunaleta Mungu nchi yetu ya Tanzania kwako, e Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Umesema ulipo usipoulinda mji, aulindaye anakesha bure, e Bwana. Baba yetu, tuhurumie kwa ajili ya mabaya, kwa ajili ya maovu, kwa ajili ya uovu tulioufanya mbele zako Bwana. Hata Mungu kuthubutu kumwaga damu za Watanzania wenzetu. Uovu Mungu umefika mbele zako, e Bwana. Baba, tuko mbele zako tunaomba toba. Kama wanawake ambao Mungu umetuita kuomboleza. Mungu unatazama machozi ya Tanzania ambayo damu za watu zinalia katika ardhi ya Tanzania. Tumekuja mbele zako Bwana, turehemu kama kanisa lako, kama watoto wako. Tunaomba toba Bwana. Turehemu Jehova. Turehemu e Bwana, turehemu. Tusamehe Mungu wetu. Uovu wetu Mungu, usiinue ghadhabu yako kwetu. Rindarabosikiriandarabasaka. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema Bwana. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema Bwana. Kumbuka rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Kumbuka rehema Bwana. Damu yako Yesu tutakase, ituoshe, itusafishe, ifute maovu yote. Rikaraboshe keriandarabasaka. Kama wanawake Bwana, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Tukimbilie wapi Bwana na watoto wetu? Kama Mungu umetupa nchi, umetupa nchi Bwana.
Tupa mji huu. Riko rikaraboshe keriandarabasaka. Roboshe keriandarabasika. Tunakuomba Mungu wa rehema, rehemu taifa hili, turehemu wa Tanzania, turehemu watoto wako Bwana, tutakase kwa damu yako. Osha Bwana taifa hili, osha nchi Bwana. E Mungu, usitazame uovu, kumbuka rehema, itazame damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, ile damu inenayo mema Bwana, ikanene mema kwa ajili ya Tanzania, inene mema kwa ajili ya nchi.
Yes. Ramoko ya masaka. Riko kokondoromoko ya masaka.
Robo sekeriandarabasaka riko sikiriandarabasika.
Ropo shikandaraboko ya masaka. Riko kondoromoko na masiko raboshaka. Rika kandaraboko na masaka.
Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana.
Rapoko riba karaboseka.
Rikarabo sekerianda ramanda rabosikirianda rapo shikirikorobosikaranda oh rikandarabasaka raparinda robosekerianda erindo robosikirianda, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Roko kondoromoko ya masaka. Kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Kila roho ya hofu, rika rabokora basika, roko robokora masaka, ripokora basaka, kila uzito, ripokora basaka, raposhaka, achia kwa jina Yesu, ripokora masaka rabosaka,
Robo shandarabasika robo shikiriandarabosaka. Wewe ni Mungu wetu.
ramosaka.
Rinda rabosekerianda. Tunaomba amani yako Bwana, amani yako Yesu.
Yes, Lord. Yes, Father.
Tuvushe kwenye msimu huu tena, tuvushe kwenye majira haya tena.
Yes, Bwana. Oh, yes.
Tembea nasi Mungu wetu kwenye kipindi hiki Bwana, tuvushe, tuvushe Bwana, ili heshima ya jina lako Yesu ibaki kuwa mahali pa juu, mahali pa juu sana.
Oh, yes, Lord.
Robo shekerianda rabasaka rindo robo sikirianda rabasaka. Sikia kuomba kwetu Bwana. Rinda rabasikiri koroboshanda. Mungu jitwalie utukufu tena kwenye nchi hii, kwenye nchi hii Bwana, kwenye majira haya utuvushe ng'ambo kwa ushindi, tukaimbe wimbo wa sifa Bwana, kwamba tumekuona Mungu ukimwangusha farasi na mpanda farasi, nasi tumevuka tukiwa salama Bwana. Riko roboshanda rabasaka, katika jina la Yesu. Robo shekerianda rabasaka Arindo robo sikiri kondoro basaka. Asante Roho Mtakatifu. Rinda rabasanda rabasika. Asante wewe unaomba kukua kusikuweza kutamkika.
Mungu
Tunakubariki, tunakutukuza Bwana.
wangu
Rindo robo sikiri anda rabasaka.
siku zote, siku zote niwe karibu na wewe.
Oh, rikaraboshika.
Rapo, karibu, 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 karibu.
Siku zote
Siku zote.
Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, Mungu wangu.
Oh. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Baba, tuna kila sababu ya kulitukuza na kulibariki jina lako. Asante tena kwa section Pili, sema nasi Mungu, tufundishe, tuko tayari kukusikia wewe. Mungu, tuseme ni zaidi ya kusema asante. Asante Bwana, tunatamani kukaa karibu na wewe, tufunze maarifa kutoka kwako. Bwana, sema nasi, maana tuko tayari kukusikia. Na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Basi unaweza kuketi. Keti. Amen. Na mbona wavulana mnakimbia? Simkae na nyinyi. Kaeni mjifunze. Tunajifunza vitu vya kiuchumi. Na section hii ukiweza kuandika na wewe andika. Amen. Section hii ya pili nataka tujifunze jinsi ya kufanya uwekezaji kibibilia. Jinsi ya kufanya uwekezaji kibibilia. Andika vizuri sana. Kwa sababu hatuwezi kuwa na nguvu ya kifedha kama hatujui jinsi gani ya kuwekeza fedha. How to invest our money. Kwa sababu elimu nne za fedha, elimu nne za fedha ambazo ni muhimu sana mwanadamu azijue ili aweze kufanikiwa kifedha. Niliwaambia elimu ya kwanza ni jinsi ya kuitafuta fedha, because you spend money daily na unahitaji hela. Yaani hela unahitaji. Kwa kila mtu anataka hela. Kwa elimu ya kwanza ni jinsi ya kuitafuta fedha. Umeandika vizuri eh? Lakini elimu ya pili ni jinsi ya kuisimamia fedha vizuri. Kwa sababu usimamizi mbovu wa fedha zako mwenyewe unakuacha na matatizo mengi sana ya kifedha. Na Biblia inafundisha jinsi ya kuisimamia fedha, si ndio? Elimu ya tatu ni jinsi ya kuikuza fedha zetu. How to grow your money, how to invest your money, where to invest your money, where not to invest your money. Investment ni muhimu sana ya fedha zetu, sawa? Na elimu ya nne ni elimu ya jinsi ya kufanya matumizi ya fedha zetu. Sasa leo nataka nichomoke na cha kwanza, jinsi ya kufanya uwekezaji wa fedha zetu. Andika vizuri sana. Okay, kwenye eneo la uwekezaji kuna aina mbili za uwekezaji. Andika vizuri. Kuna aina mbili za uwekezaji. Tuna uwekezaji ambao sisi kitaalam tunauita soft investment. Soft investment. Soft investment. Wewe andike vizuri, nitaichambua. Na kuna uwekezaji ambao tunauita hard investment. Kwa hiyo kuna soft investment na kuna hard investment. Hizi ndio aina mbili za uwekezaji wa fedha zetu. Kwa hiyo unaona kwamba unaweza kuamua niwekeze kwenye soft investment au niwekeze kwenye hard investment. Sasa tofauti zake ni zipi? Unaweza kusema mwalimu, tofauti yake ni zipi? Sasa andika soft investment, andika soft investment. Hizi ni aina ya uwekezaji wa fedha, ni aina ya uwekezaji wa fedha ambao hauhitaji sana ufuatiliaji wa karibu na usimamizi wa karibu. Soft investment ni aina ya uwekezaji wa fedha ambayo haikuhitaji wewe ufanye ufuatiliaji wa karibu wala usimamizi wa karibu. So Any setup ya investment utakayofanya ambayo haikuhitaji wewe kufanya close supervision or close follow-up is called soft investment. Itaichambua tu vizuri. Vijana wa kisasa wasema weka hela upate hela. Sasa soft investment kwa haraka haraka, andika soft investment, uwekezaji huu, na kutajia aina za biashara hizi za uwekezaji huu, andika vizuri. Moja hapo ni masoko ya kifedha, masuala ya hati fungani. Hati fungani. Umeshasikia namna hiyo? Umesha kusikia? Kiingereza wanasema bondi. Umeshasikia bondi? Kiswahili ni hati fungani. Sasa hizi hati fungani kuna watu wanaweka kule hela, na fedha aliyoiweka inamzalishia tena fedha. Sasa nataka nikupe, ukienda sehemu moja inaitwa UTT. Wangapi wanafahamu UTT? Let's up your hand. You know UTT? Ulisha kwenda kule? Okay. Narudia. Wangapi ni wanachama wa UTT? Wamewekeza UTT? Oh my Lord my God. 1, 2, 3, 4. Finish. Wangapi wameisikia lakini hawaelewi yani? Nyosha mikono. Wanaisikia sikia tu. Nyosha nikuone vizuri. Oh yes, I can see. Very good. Okay, let me teach you about this. Kwanza nakuonyesha UTT iko wapi Dar es Salaam. Ili kutoka hapa, yani nikikufundisha hapa kuanzia Jumatatu uanze kuzurura kule tukuone. Kwa sababu moja makosa makubwa sana utakayoyakosea kwenye maisha yako ya fedha ni kushindwa kuwekeza kwenye hati fungani. Unafanya makosa makubwa sana. Au unawekeza kwa kuchelewa sana. Wakati mimi nakwambia ule mfuko, tena nyinyi vijana nyinyi ndio mfuko wenu wa kucheza na hela ule. Kwa nini? Sasa ngoja nikufundishe. Uzuri mimi naifahamu. Manake mimi nimewekeza kule BOT na nimewekeza UTT. So nakufundisha mifuko yote vizuri uelewe. Sasa nianze na UTT. UTT kwanza iko wapi? Kanisa letu la Azania Front KKKT mnalijua? Sema ndio. Mchungaji wenu kaenda kwanza pale na taarifa zake. Si ndio? Kutoka lile kanisa mbele kuna benki yetu inaitwa Maendeleo. Unaifahamu? Ukitoka hapo ukisogea baada ya Maendeleo kuna sehemu, kuna jengo inaitwa Sukari House. Hapo hapo utaona imeandikwa UTT. Kwa hiyo pale ni kutembea dakika 5, wewe nyoosha tu pole pole alafu fika pale. Waambie hivi, mimi nimekuja nataka kuwekeza kwenye bondi hati fungani, naomba mnieleze ziko za aina ngapi na unionyeshe kila mfuko una faida ipi. Wanakupa elimu ya bure, unakaa unatulia. Sasa nisikize, UTT ukiwekeza, listen to me very careful, pesa ulioiweka wanakupa 1%, 1% ya pesa ulioiweka wanakupa kama faida au gawio. Sasa sina ubao hapa ila nitachora. Nisikilize. Ukiweka milioni 5, 1% ya milioni 5 ni shilingi ngapi? Cheki hapo tunaanza. Kuna mijitu ilikuwa inakimbiaga hesabu hao utaona. Haya, chukua visoda. Chukua visoda vya kuhesabia. Asante, shilingi ngapi? Bado haiwezekani. Milioni 5, 1% ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sema 50,000. Sema 50,000. Manake mtu akichukua milioni 5 yake akaenda kuweka UTT, kila mwezi fedha yake itakuwa kwa 1% ya pesa yake.
Maanake kila mwisho wa mwezi atakuwa anapata shilingi ngapi? 50,000 kama gawio. Unanipata vizuri? Kila mwezi. Maana kama kila mwezi anapata 50,000 gawio, maana yake kwa miezi 10 atakuwa amepata shilingi ngapi? 500,000. Kwa hiyo fedha yake inakuwa kwa 1%. Okay. Sasa nisikilize. Fikiria mtu aliyeweka milioni 50. Milioni 50 kila mwezi anapata laki, yani awe amelala hivi 500,000 ta ta ta. Unanipata vizuri? Unaipata vizuri? Yani hiyo umelala inaingia pa pa pa. Gawio lako 500,000. Fikiria mtu aliyeweka milioni 100. Maanake kila mwezi anapata milioni 1 inaingia kama gawio. Sasa kuna watu ambao, nisikie vizuri sana, wanaweka mzigo. Mtu anachukua milioni 300 anaweka pale, ana hakika kila mwezi anatengeneza milioni 3 amelala. Yani no sweat. Cheki mnavyonishikilia mkono kwa huruma hapo. Nisikilize, mimi nafundisha. Fika angalia mtu ambaye anaweka bilioni 1 UTT. Ndio maana kuna watu hela zao hutaweza kuzielewa, wanajua kucheza. Na hiyo nimekupa UTT nakupa 1%. Lakini when you go to BOT, BOT inategemea unaifungia kwa miaka mingapi. Kwa mfano ukiifungia labda kwa miaka 5 watakupa 7% ya amount uliyoweka. Na ile fedha ambayo umeweka pale pia inasimama kama nini? Hati ya dhamana. Siku ukitaka nini? Kukopa. Waweza kukopesha pia. Mnanisikia vizuri nyinyi wa Tanzania humu ndani? Haya ndio maarifa mnatakiwa mwe nayo. Haya ni maarifa. Kuna mzee mmoja wakati anakaribia kustaafu akaniambia, mwanangu, nakaribia kustaafu, alafu nafikiria watanipa kama milioni 150 hivi, alikuwa ananiambia. Nikamwambia, he, unapanga vipi kustaafu? Akasema mimi nikipata hela nataka nikanunue misumeno ya kuchana mbao. Nikamwangalia huyu, unasemaje mzee? Ninunue misumeno ya kuchana mbao, eh? Ninunue misumeno alafu hela nyingine nitafute fuso, hata kama use lakini kwenye good condition. Na mzee akasema ufanye nini? Anasema kule kwetu unajua na miti ambao mingi sana, nichane mbao nije naite mjini niuze mbao. Nikamwangalia nikasema huyu mzee anataka kuanguka pressure. Kwa sababu nikamwambia hiyo age ya kustaafu leo hii uende kule mapolini eti ukakae, alafu wanaochana mbao kumbe ni vijana, na vijana wakikuona umri wako umeenda hivyo wanajua huwezi kuwafanya chochote. Nikamwambia mzee, hapana, it's not a good idea, ila wekeza pesa zako kwenye mifuko hii ya kifedha upate gawio. Nikamwambia mzee, ukiweka hiyo lako mwisho wa mwezi unapata milioni 1.5 every month, haikusaidii wewe kuishi. Uende ukaizike kule, fuso likianguka na Yesu umeanguka wewe, vijana wakiondoka na hiyo misumeno yako. Kwa kuna vitu vingine lazima ujue kuinvest wewe. Nikasema kuna uwekezaji ambao umri unapozidi kwenda usiingie. Manake ukiwa na umri mkubwa usiwekeze kwenye mabiashara ambayo yanahitaji usimamizi sana na ufuatiliaji sana, yatakuchosha. Nilikuwa nachukua soft. Yule mzee akanisikiliza, kaweka hela yake. Na uzuri zile, sikiliza, ile hela yako unaiona. Mimi leo hii nikishika simu yangu nikiingia UTT naangalia gawio langu, wala sikudanganyi, naangalia. Sasa unaweza kuamua ukaambia UTT, Kinachopatikana kila mwezi wakupe au wakirudishia umo umo ndani, kiendelee kufanya nini? Kukua zaidi. Ni wewe mwenyewe. Ukisema bwana mimi nataka hii 300,000 yangu hii kila mwezi mnipatie, wanakupatia. Ukisema 300,000 yangu hii irudishwe umo umo ndani, si ndio? Niendelee kuinvest zaidi, wanafanya. Ndio maana vijana kama nyinyi ni vizuri. Na uzuri wa UTT unaweza kuanza kidogo kidogo, si ndio? Kwa sababu unaweza kupata 50,000 yako unatupia. Ukipata kila kichako unatupia. Ukipata kimilioni unatupia. Kwa hiyo kidogo kidogo kila mwezi unaona jinsi gani unaupanda kupata gawio. Unajikuta umeanza huu kidogo kidogo, baada ya miaka 10 unaweza kukuta una milioni 50 imekaa mule ndani. Hela yako inajitengeneza. Vijana wengi hawajui jinsi ya kuinvest hela zao. Wanaingia kuzitafuta ti, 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 ti. Lakini nataka nikwambie, ni kweli vitu ambavyo vinapatikana unakuwa na hiyo account. Kwa mfano hii hapa. Hii ni UTT. Kwa mimi naona hapa, naona kabisa gawi langu la kila mwezi. Kwa hii ni aina ya uwekezaji pia. Na matajiri wengi wamewekeza kwenye soft investment na wamewekeza kwenye hard investment. Sasa elimu zaidi hapa ninakuhusu sasa wewe, nimekwambia uende kule. Mimi nimekupa tu kwamba nenda huko. Lakini yenyewe nunua pia hisa. Kuna hisa pia, sio ati kuna hisa pia. Hisa za makampuni ambayo yanafanya vizuri, angalia hisa zinatoa watu. Elimu ya hisa uwe nayo kama kwa unataka kuwa hela. Matajiri wengi wako kwenye hisa, matajiri wengi unaojua wako kwenye mahati fungani, wamewekeza pia kule. Ndio maana unakuta haya mabiashara hao hata ya mabasi yakipata maajali hawayumbi, manake hawategemei tu mabasi, wanawekeza pia huko kwenye maisha, wana magawio huko. Sasa mtu unakuta kwa mwaka anapata gawio la milioni 200 kwenye hisa tuko. Utamkuta leo kifedha. Wewe unasubiri mshahara wako wa ualimu utimize milioni 200 sijui lini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tumeelewana vizuri. Okay, karibu. Ngoja kuna mkono, mpe microphone hapa. Karibu hapa. Nataka twende, eh? Mpe microphone hapa. Thank you Jesus. Peleka kabisa kule vizuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samahani mwalimu, tumeambiwa tusiwe na uoga wala wasiwasi unapotaka kuwekeza na kulianzisha.
Karibu. Yes, karibu.
Hizi ni pesa, lakini je, yani sijui labda mimi kwa ufinyu wa mawazo yangu kwamba hiyo UTT yani tunajihakikishia kwamba siku moja haitaporomoka na zile milioni 50 zako ziko kule.
Karibu tu. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Okay, labda niichambue tena kidogo. UTT, sikize, UTT ni ya serikali. Kwanza ujue ni ya serikali. UTT ni ya serikali. BOT ni ya serikali. Kwa hiyo UTT na BOT huna shaka nazo. Tena CRDB pia wameanzisha nyingine. Juzi juzi hapa kama mlisikia kuna kitu kinaitwa Samia Infrastructure Bond, mlisikia? Na nyewe watoa 1%, mlisikia? Wangapi waliingia mule ndani? Cheki wanavyonunia. Hata hao vijana sina uhakika kama kuna watu walifuatilia. Yaani walitua Samia Infrastructure Samia Infrastructure Bond na nyewe wanatoa 1%. Si ndio? Wanaweka kwa ndani. Sasa nisikize vizuri. Na kuhakikishia BOT UTT, si ndio? Huko CRDB Samia Infrastructure Bond, hela yako hailiwi wala haipotei. UTT tena ukikasirika, kwa mfano umeweka milioni yako hata 50, ukakasirika, Hasira zako za Kichaga za Kipare zikakupanda. Rrr. You want your money back, unaenda pale UTT. Ninaomba hela yangu nipewe. Ndani ya siku 5 za kazi hela yako unapewa. Unapewa. Unapewa kabisa bila usumbufu. Unasikia vizuri? Kwa hiyo ni mifuko ambayo inalindwa na inasimamiwa na serikali yenyewe kwa ajili ya kwa sasa UTT inawainua wawekezaji wadogo wadogo. Ndio maana UTT unaweza ukaongeza tu, unapata 20,000 unatupia, unapata karibu. Na nyinyi ni rahisi kutupia, sio paka uende pale. Nisikizeni, sio pale. Unaenda tu kwa hawa wakala wa Tigo Pesa na kila kitu, hawa hawa unakuwa na kiakaunti chako. Jamani, nimefika hapa wakala, naomba niingizie hela yangu UTT, wanakudumbukizia. Sio lazima uende pale. Utaenda pale kufungua tu hiyo akaunti. Na ukishafungua akaunti ile wanakuunganisha na app yao. Kwa hiyo unaangalia hela yako unaiona, na unaangalia kila mwezi wanachokiingiza unakiona. Kwa hiyo uwekezaji wako unaona kwenye kiganja chako. Na kuna vikao kila mwaka unaenda kukutana na wenzako. Kwa hiyo huko ndio maeneo ya kwenda kujifunza na kuwekeza huko. Hivi na kubeba mpaka uzeeni ni aina ya uwekezaji. Asante kwa swali, umeelewa vizuri? Okay. Sasa twende aina ya pili. Oh, kuna mkono. Peleka microphone. Peleka. Peleka. Peleka kabisa. Sitaki kumwacha mtu nyuma mimi hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi napenda tu kuuliza kwamba UTT haishuki kama hisa inavyopanda na kushuka.
Yes. UTT haishuki. Hisa zinashuka. Ndio tofauti yake. UTT haishuki. Sema UTT wenyewe wanachofanya ni kwamba kuna makato madogo ya kikodi wanakata. Kuna makato madogo ya kikodi. Katika hiyo mfano labda faida yako unasema shilingi ngapi? Labda tuseme 50,000, si ndio? Kwa hiyo 50,000 inaweza ikaingia labda 48,000, si ndio? Kuna hiyo kuna makato ya kikodi. Si ndio? Sasa si uwekezaji na uwekezaji, si ndio? Kuna kodi wanakata kidogo, lakini sio kwamba kushuka. Umenipata vizuri? Lakini hisa zina kupanda na kushuka. That's the difference kati ya hati fungani na hisa. Hisa unaangalia zinapanda zinashuka, hizo zichungulie. Umeelewa kidogo? Okay. Labda siku nyingine nikija ikimpendeza Mungu nitakuja na projekta yangu na ubao, alafu nikuonyeshe jinsi ya kufanya na hayo mahesabu kabisa. Lakini uwekezaji mzuri sana, mimi ni shahidi, unakupa amani. Unajua wakati mwingine ukichungulia milioni yako 50 ipo, alafu mwisho wa mwezi unapata 500,000, you feel comfortable, eh? Na riski zake ni ndogo. Kule ni riski ni ndogo. Na ukishawekeza hivi hauna haja si kufuatilia, kusimamia, si kupiga. Tunaona tu every month unaangalia gawio lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunzeni sana pia uwekezaji wa namna hiyo kama tunataka tena kukua kifedha. Sasa twende kwenye eneo la pili. Andika eneo la pili. Aina ya pili ya uwekezaji huu tunauita hard investment. Hard investment. Hard investment. Hard investment, si ndio? Hizi ni aina zozote za uwekezaji ambazo zinakuhitaji wewe ufanye ufuatiliaji wa karibu na usimamizi wa karibu. Na ndio maana zinaitwa hard, maana yake usiposimamia na kufuatilia umepigwa. Kwa mfano, ukianzisha biashara yako labda ya hardware. Hardware hiyo ni hard investment, si ndio? Is it soft or hard investment? Why is hard? Yaani uwepo hapo. Unapima misumari. Cha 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 cha. Kilo ngapi hizo? Nimesema 5, unarudisha.
Mifuko ya simenti inapakiwa. Wewe subiri, subiri. Hesabu 1 2 3. Nimesema hivi, mbona mmeweka? Shusheni, mmezidisha. Yaani lazima. Unapima waya 1.5 waya mita 3, kata kata kata. Yaani usizidishie. Si unaelewa vizuri? It's called a hard investment. Because you have to be there physical. You watch, you supervise, you cross-check, you are counting. Everything you just do by yourself. Fail to do so, na watu wengi hizo biashara zimewashinda. Na mtu anakwambia, hey, mwalimu, nina kaduka kangu nimekafungua, nina wiki nzima sijapita. Lazima utapigwa. Ufiki popote, nakwambia. Na biashara yangu nakwambia nina mwezi sijapata muda. Yani biashara hizo utafeli. Na sio mimi nakwambia, Mungu alikwambia, ngoja nikuonyeshe kwenye neno. Mungu aliwaambia watu wake. Ni vile tu sisi wenyewe hatuna maarifa. Utakuja nikuonyeshe kwenye Biblia. Fungua kitabu cha Mhubiri. Mimi sitaki kuonyesha mambo mengi. Twende kwenye Biblia yako. Wewe si Mkristo? Twende kwenye Biblia. Uone Mungu anavyozichambua hizi aina za uwekezaji, ili tunapotaka kuwekeza vizuri kwenye fedha basi tu tuna msingi wa kimungu ndani yetu. Kitabu cha Mhubiri, nataka nifungue hapa na mimi. Hebu ngoja nifungue hicho kitu, nataka nionyeshe hapo. 20 na ngapi? Hebu fungua, anzia, fungua Mithali. Nisema Mhubiri? Oh, sorry. Hebu fungua hii Mithali. Mithali 24:30. Hebu fungua Mithali 24:30, nataka nionyeshe. Sorry, rudi kwenye Mithali 24. Okay, hapo hapo. Mithali ngapi? 30. Yes, nataka ufike hapo. Nilikuwa naitafuta. Nilikuwa naitafuta kwenye Biblia yangu vizuri. Umefika? Haya, naomba usome kwa umakini sana. Hicho anachokizungumza Mungu hapo, anazungumza aina ya uwekezaji ambao mimi nauita ni hard investment. Hebu soma watu na Mungu alikuwa anasema nao nini? Twende. Yaani hata sijawasikia. Kwani mmekula? Twende. Sijakusikia. Sema nalipita karibu na shamba la nani? Sema mvivu. Hivi jiulize sasa, eti mtu ana shamba alafu ni mvivu. Umesha kufikiri? Sasa kama ni mvivu, ameingiaje kwenye kulima? Nisikize basi. Anasema nalipita karibu na shamba la mtu ambaye ni mvivu. Endelea kusoma, twende. Ehe. Nini? Na shamba la mizabibu la mtu asiyekuwa na nani? Ehe. Kumbe lote ifanya nini? Ehe. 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 Ehe.
Natosha. Sijui kama umeona vizuri. Sema nalipita karibu na shamba la mtu ni nini? Unaelewa nini? Uvivu wa kufanya nini? Alafu anasema pia nalipita karibu na shamba la mtu nini? Sema dasia na akili. Alafu kwa sababu ana akili imetokea nini? Msoma. Ongeza sauti. Aya, tafakari kidogo afu niambie umeelewa nini hapo? Umeelewa nini? Nataka uniambie umeelewa nini? Nataka unipe majibu. Mimi wewe umeelewa nini hapo? Sasa nataka nikuunganishe ndio nafungua sasa, sikiliza. Umeandika hilo eh? Tunarudi tena hilo. Fungua Mithali 27 nikuunganishe yote mawili ili nikuonyeshe kitu gani Mungu analalamika pale. Mithali 27 mstari wa 23. Mithali 27 mstari wa 23. Nataka tuanzie hapo, tusome tena hapa afu tuunganishe. Hii ndio aina ya biashara au uwekezaji ambao tunasema ni hard investment. Aya, tusome hiyo 27 23. Inasemaje? Aya, kila mmoja sema fanya bidii. Sema fanya bidii. Ehe. Sema kujua hali ya makundi yako. Sema fanya bidii kujua hali. Sema hali ya nini? Ya makundi yako. Na cha pili, sijui kama umeona. Sasa naomba andika. Andika. Huyu mtu, sema huyu mtu alikuwa na mradi wake, aliwekeza kwenye ufugaji. Kwa katika kuwekeza kwenye ufugaji akawa na makundi ya ng'ombe, makundi ya mbuzi, makundi ya kondoo. Na baada ya kufanya ule uwekezaji, angalia Mungu anachomwambia. Anamwambia sasa umeshawekeza, ila kuna kitu nataka kiwepo ndani yako. Anasema hichi ninachotaka. Anasema fanya bidii, sema fanya. Sema fanya bidii kujua, sema kujua hali ya nini? Ya makundi yako. Sijui kama unaelewa mpendwa. Hivi Mungu akikwambia hivi, fanya bidii kujua hali ya makundi yako ya ng'ombe, amekwambia ufanye nini? Naanza kunijibu. Mungu anakwambia, so umefuga? So umeshaanzisha mradi wa ufugaji? Umewekeza kwenye ufugaji? Mimi Mungu nakupa kitu hichi. Katika uwekezaji wako huyo mifugo uliokuwa nayo, naombe fanya bidii kujua hali ya makundi yako. Mungu amekwambia ufanye nini? Ongeza sauti. Nini? Sema ufuatiliaji. Andika. Mungu anamtaka yule mtu afanye ufuatiliaji. Ufuatiliaji. Kwa lugha nyingine, ningesema katika lugha ya kimiradi, anamwambia fanya monitoring. Fanya monitoring. Fanya monitoring. Sikiliza. Na angalia anasema nini? Fanya bidii kujua hali. Sema hali. Unajua hali can change any time. Okay. Ngoja nionyeshe. Kina mama nyewe mtanielewa vizuri sana. Naomba kina mama tuangalie mbele. Mnajua nyie kina mama mnafanya sana bidii kujua hali ya watoto wenu.
Ushapata mtoto wako kwanza, unakumbuka ulivyokuwa unahangaika naye kujua hali yake. Unaamka asubuhi unakacheki, si ndio? Kameamkaje? Alafu unaenda, dada, mtoto nimemwacha amelala, ila nimemwangalia amelala vizuri tu, sawa. Sasa akiamka umuogeshe, si ndio? Ikifika saa 4 mpe maziwa, ikifika saa 6 mpe uji, ikifika saa 8 msongee viazi, mponde mponde na nyama ya kusaga. Ikifika saa 10 mpe tena kajuisi, si ndio? Sawa dada, umenielewa? Nimekuelewa mama. Unaingia kwenye gari yako, chinyinyi, unaondoka. Ukifika tu ofisini umeingia hivi, unapiga kameamka hivi, unatafuta kujua nini? Yaani umefika sasa kameamka, umemwona amechangamka, hajachangamka? Mama amechangamka. Umemwogesha? Ndio namuogesha mama. Haya, muogeshe basi. Si unakumbuka nimekuambia kitu, unakata. Ikikata vipi? Amekula, amemaliza huo uji. Maana yake nini? Unafuatilia hali ya kuamka kwake, hali ya kula kwake, hali yake ikoje huko. Kile kitu kina mama kinaitwa monitoring. You are monitor each and everything. Mungu asema fanya bidii kujua hali ya biashara yako, kujua hali ya biashara yako, kujua hali ya uwekezaji uliofanya. Hapa ndiko tunapopigwa. Ngoja mimi sina muda. Kama una muda biashara achana nayo. Maana yake neno la Mungu asema fanya bidii kujua hali. Sasa kitaalamu lile neno, maana yake Mungu anasema hivi, anasema kusanya taarifa. Hali ya asubuhi biashara ikoje? Mapato ya asubuhi yakoje? Nini kiliuzwa asubuhi? Nini kilitumika asubuhi? Hali ya mchana ikoje? Mchana kuna wateja wengi au jioni kuna wateja wengi? Si ndio? Sasa zile zinaitwa, tunasema ni kitamu anasema ni routine data. You collect data daily. Taarifa yote ya biashara yako iko kwenye mkono wako. Ndio tunaziita ni hard investment. Unajua kitu hiyo? Kimeuzwa nini? Kimeuzwa kwa shilingi ngapi? Pesa imepelekwa benki? Wateja wangapi wamekuja paka pale? Hiyo yote inaitwa nini? Fanya bidii kujua hali. Kikosa hii kitu, hii manake ni ufuatiliaji wa karibu. Andika, okay. Sasa taarifa hizi nakusaidia nini? Andika. Taarifa hizi nakusaidia nini? Hebu andika vizuri kibiashara. Inasema fanya bidii kujua hali. Hali zinakusaidia. Hali manake ni kila siku. Hali ya jana ya biashara inaweza kuwa ni tofauti na hali ya leo. Hali ya asubuhi ya kibiashara ni tofauti na hali ya jioni. Kwa hiyo anaposema fanya bidii kujua hali, manake ni kitu cha kila siku, kila wakati. Okay. Sasa taarifa hizi zinakusaidia nini? Namba 1, twende. Taarifa hizi za kujua hali ya biashara yako ya kila siku, si ndio? Zinakusaidia kuona mwenendo mzima wako wa kibiashara. Mwenendo mzima wa kibiashara ambao ni muhimu sana. Mwenendo mzima wa biashara yako, mwenendo mzima. Kwa una picha yote ya mwenendo mzima wa kibiashara yako. Ndio maana hizi ni taarifa muhimu sana kuzikusanya kila wakati. Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Okay. Andika. Lakini namba 2, taarifa hizi zinakusaidia katika kutengeneza mpango wa jinsi gani wa kuboresha biashara yako au kuikuza biashara yako. Mipango yote ya biashara mizuri inategemea taarifa sahihi ulizonazo.
Mipango yote mizuri, aidha kukuza biashara yako au kuboresha biashara yako, inategemea taarifa sahihi ulizonazo. Inakusaidia. So zinakusaidia katika nini? Planning. Zinakusaidia katika nini? Planning. Watu wengi wana plani ambazo taarifa alizokuwa nazo sio sahihi, na mwishowe anafeli. Kwa hiyo taarifa sahihi zinakusaidia kunini? Kupanga vizuri jinsi ya kuboresha au kukuza biashara yako. Ndio maana Mungu akasema fanya bidii, usichoke mwanangu, usikate tamaa. Sasa nina wiki sijapita dukani. Wewe ujue hali yake ya duka, stoku yako ujui stoku ya bidhaa ulizokuwa nazo. Sijafanya stocking yani mwezi mzima sijapita, utapigwa. Jua asubuhi vitu gani vinanunuliwa zaidi, ni soda zinatoka au jioni? Wateja wako wanakuwa muda gani ni wengi, ni mchana, asubuhi, jioni. Jua kwa siku shilingi ngapi zinapatikana, faida ya siku ngapi. Sijapiga mahesabu, sijajua faida. Huo ni uvivu wa ajabu sana. Uliingiaje kwenye biashara namna hiyo wakati hauna muda? Ndio yani napata hasara, hasara kwa sababu wewe mwenyewe ulioanzisha mwenyewe wakati umefanya bidii. Lakini namba ngapi? Namba 3, andika. Kujua hali ya biashara yako na kukusanya taarifa za kila kitu, za kila siku zinakusaidia, si ndio, kuziba mianya ya kuibiwa au ya kupata hasara. Kuziba mianya, lupo, kuna lupo. Ni rahisi kuona risk, ni rahisi kuona kama kuna lupo, ni rahisi kuona kwa sababu daily you are gathering information concerning your business. Kwa hiyo unasema yani nimekuja kushtuka, nimeibiwa hujui tu, yani ile biashara yangu kuna yule kijana ameniibia vitenge. Ulikuwepo wapi mama? Unashtuka baada ya miezi mitatu umeibiwa. Yaani unashtuka kwamba Tigo Pesa umeibiwa baada ya miezi miwili. Ndio unashtuka. Inaonekana ndio unashtuka kwamba hadiwa yako umepigwa. Kuna watu wa nyumba za kupangisha. Mtu amesepa na kodi hajalipa, hata mwenye nyumba hajui mpaka sepa. Huyu mbona alishaondokaga hapa ni miezi mitatu? Mbona kaondoka na hela yangu? Bili ya maji hajalipa. Anaanza kutafutana. Ndio hata unaona kwamba kwenye nchi yetu unakuta kuna miradi mingine tumepigwa ni baada ya nani yule CG Peter. Too late. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakusaidia kuziba mianya na kuona kuna riski mahali hapa. Ndio maana ni muhimu sana hizo taarifa. Aya, tuone nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa hizi pia sio zinakusaidia katika kupata, zinakusaidia pia katika ubunifu. Unajua ubunifu wote unategemea taarifa ulizokuwa nazo. Ubunifu. Huku kwenu Kibamba sijui, lakini kuna maeneo kule Magomeni mimi nashangaga, yani kuna watu eti chipsi anaanza kumenya viazi saa 12 jioni. Yani saa 12 jioni na usiku mzima anauza chips. Yaani huyu jamaa unajua ana taarifa fulani kwamba kuna wateja, kuna maeneo yani supu inachemshwa ndo saa 1 usiku supu, na mtu anauza supu mpaka asubuhi. Yaani wakati unaamka kufanya kazi analala. Yule mtu alikuwa na taarifa kwamba kuna soko muda huu, ana taarifa. Ndio maana chipsi zake anauza kuanzia saa 1 usiku mpaka saa asubuhi, saa 8, saa 9, saa 10, afu anaenda kulala. Ana taarifa. Kwa hiyo taarifa pia zinasaidia nini katika kufanya ubunifu. Bwana Yesu asifiwe.
Andika pia. Lakini taarifa zile pia zinakusaidia katika usimamizi na uendeshaji wa biashara. Kwa hiyo usimamizi na uendeshaji wa biashara unadipendi na taarifa sahihi ulizokuwa nazo. Usimamizi na uendeshaji wa biashara unadipendi na taarifa. Ndio maana Mungu anasema fanya bidii kujua hali. Mwambie akasema, mwambie na kufanya bidii kujua hali ya biashara yako. Fanya bidii kujua hali ya mradi wako. Fanya bidii kukusanya taarifa, taarifa za mapato, taarifa za mauzo, taarifa za wateja, taarifa ya stoku yako. Fanya bidii. Kuna jamaa wangu mmoja pale Mikocheni alikuwa na supermarket yake. Alafu akaajiri watu watatu. Hao watu watatu bwana walioajiriwa pale, kwa kuna mtu wa fedha, si ndio unaenda kulipia pale. Huyu mmoja anaangalia, anapanga stock mule ndani, na mwingine anapokea mteja kama maelekezo. Wako watatu pale. Supermarket kubwa sana. Jamaa. Wale watatu kumbe bwana walikula njaa, walimsoma huyu jamaa. Huyu jamaa ana muda. Wakamsoma, akasema okay. Wakakubaliana. Kwa hiyo wakinunua kwa mfano kreti za soda 20, sema 20. 5 zinakuwa za kwao, 10 za bosi. 15 za bosi. Kwa hiyo bosi wanamwambia bwana, si tumenunua soda kreti 15. Sema 15. Si ndio? Lakini mule ndani ziko ngapi? 20. Wakianza kuuza wanauza za kwao zile 5. Zile 5 wanaziweka mifukoni mwao. Wanaenda pia kwenye maziwa. Wakisema labda ziko katoni 10, huwe na uhakika 3 za kwao, 7 ndo. Kwa hiyo kule wanamwandikia bosi tumenunua 7. Kwa hiyo bosi anaona kumbe wenyewe wameanzisha duka ndani ya. Sasa jamaa akipiga hesabu vitu vipo. Vitu vipo. Na analipa mshahara. Lakini kagundua shida yake yeye alikuwa hana muda. Kuna siku nikamshtua, nikasema hebu vamia pale, fanya stock taking, mzigo wako pitia kimoja kimoja. Wewe alikuta vitu vimezidi. Anaonekana risiti ya manunuzi kreti 20, zikiwa kule ziko 30, 10 zaidi. Kila kitu kimezidishwa. Na wanaanza kuuza vya kwao kwanza. Kwa hiyo zikitoka zile 5 ndo wanaanza ya bosi. Na kreti moja imeisha bosi. Nenda kwenye maduka ya dawa, they do the same thing. Saluni, they do the same thing. Kuna kucha zake na kucha zake, ana marasa yake na mawigi zake. Yani the same thing. Ndio maana usipokuwa na bidii kufuatilia stoku yako, kufuatilia sales zako, nakwambia hivi, utoboi. Utafunga kila siku. Hizo zinaitwa nini? Hard investment. Umeelewa kidogo eh? Haya, twende cha pili hapo hapo, rudia tena. Ilikuwa mistari ngapi nimesema? Ngapi? Rudia tena. Cha kwanza anasema fanya bidii kujua hali ya hali, manake do monitoring. Monitoring manake unajua hali ya kila kitu, kuanzia bidhaa zako, stoku yake, mauzo yake, faida yake asubuhi, faida ya mchana, faida jioni, kwa mwezi, nini hakitoki, nini kinatoka sana. Yani lazima ujue hiyo. Thank you Jesus. Okay, twende number 2. Number 2 anasemaje? Fanya bidii kujua hali, anzia hapo twende. Sijakusikia. Mtikise jirani sema na kuangalia sana. Sema angalia sana. Sema neno angalia sana ng'ombe zako. Hivi Mungu akikwambia angalia sana ng'ombe zako anakwambia nini? Sio uangalie, angalia sana. Huko anasema fanya bidii kujua hali. Na sio tu hapo, na kuangalia sana ng'ombe yako. Kuangalia sana maana yake nini? Kiingereza lile neno ni close supervision.
Ufuatiliaji wa karibu na usimamizi wa karibu. Kuangalia sana manake ni usimamizi wa karibu. Listen to me. Hard investment inahitaji ufuatiliaji wa karibu na usimamizi wa karibu. Yaani mabiashara yote hayo nakwambia, iwe unalima, uwe sijui una supermarket yako, uwe una saluni yako, yani hayo yote hayo, sijui una hardware yako, hizo tunaziita ni hard business au hard investment ambazo zitakugharimu wewe ulioanzisha kufanya ufuatiliaji wa karibu sana na usimamizi wa karibu sana ili uweze kuona faida na mwenendo mzima wa biashara yako. Usipokuwa na bidii katika kufuatilia kwa ukaribu na kusimamia kwa karibu, ni rahisi sana mtu wa biashara hii akaanguka. Wakati Mungu alishamwagiza, ukiingia huko unahitaji kuwa na hizi two skills. Skills ya ufuatiliaji wa karibu na usimamizi wa karibu. I check yourself. Maisha yako vipi hiyo biashara yako unaifuatilia? Mtikise mwambie unafuatilia au ndio unalimaga kwa simu? Unapiga mwenyewe huko kwenu Handeni. Jamani za huko Tanga. Hivi mnaenda kupalilia? Bado. Ah, nitume hela za kupalilia. Ah, natuma. Unajua nimebanwa sana huko kazi nyinyi endeleeni tu. Haya mama. Anatuma tu. Hela ameshaipata, palilieni basi haya. Alafu anakupigia picha, mama tumepalilia. Kumbe shamba la mtu. Wanakupigia, mama unajua sasa hivi ni wakati wa mbolea, tume hela mbolea. Natuma. Alafu baadaye nenda kaone kule kituko. Sasa ina watoto wasio waaminifu, nani anakuambia? Biblia inasema fanya bidii kufuatilia. Sasa ngoja nikwambie. Kuna watu kwenye Biblia ambao walikuwa hawana ufuatiliaji wala usimamizi wa karibu na matokeo uliyaona. Mlisoma ngapi? Niwaambie mnaweza kusoma pale. Na alipita, mnakumbuka? Rudi sana alipita. Nitaka sasa nikuunganishe na hiyo uweze kuona. 24 30 ngapi? 24:30. Tusome sasa. Angalia watu sasa umeanza kuelewa. Kwani Mungu alikuwa anasema. Mithali 24:30. Hem tusome hapo tumalizie hapo. Tuone. Angalia. Tuende kwa sauti 1 2 3. Mvivu wa kufanya nini? Mvivu wa kufanya nini? Ni mvivu. Okay. Kwa sababu sasa juzi umekuwaje mvivu na umeenda kulima? Umekuwaje mvivu kaenda kufungua hiyo hardware? Umekuwaje mvivu kaenda kulianzisha hilo duka? Nani afuatilie? Hata Mungu anakucheka. Ndio baadaye unakuja hapa sema, Mungu nisaidie, mimi na roho ya hasara, mimi na laana za hasara. Laana wewe una matatizo wewe mwenyewe. Sasa yani mtumishi, shetani ananiataki kila nikifanya biashara, kila nikiweka. Hakuna cha shetani wala nini. Wewe mwenyewe una maarifa. Mwanza achana uvivu hilo. Linaanzisha vitu lenyewe, kufuatilia halina muda. Nani akufuatilie? Ndio basi watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Mimi huwa namwambia hata wife, kama una muda wa kufuatilia na kusimamia, achana hilo biashara. Toka kabisa, usiwekeze hela huko. Mimi masuala kuuliza hapa naweza kulia, huo vimeibiwa, vimepanda kushuka, sina muda wa kusikiliza. Huo muda sina. Ukiamua kuingia huko uniambie ninatoa muda wangu wa kufuatilia na kusimamia. Ukiona huna huyo muda, twende tukawekeze UTT. Huko hatuhitaji kufuatilia kwa karibu na usimamie. Bora uwekeze huko upate kidogo. Jamani, Mungu ametupa kila kitu. Bible, it has everything for you.
Haya, soma sasa. Ona hao jamaa wana miradi hawafuatilii. Soma. Nalipita karibu, twende. Nalipita karibu na mtu la shamba la mvivu. Endelea. Jamani, hivi unawezaje kuwa na shamba la mzabibu alafu hauna akili? Sema hauna akili. Sema hauna akili. Unajua shamba la mizabibu? Shamba la mizabibu ni kilimo biashara. Zao la mzabibu ni zao la kibiashara. Eti mtu kaingia kwenye nini? Kilimo biashara, na Mungu anasema halina akili. Anasema hana akili. Okay, unafikiri akili za nini? Kama ameweza kuanzisha mradi wake wa kilimo biashara. Fikiria mtu ameanzisha kilimo biashara, ameanzisha kilimo biashara na Mungu asema hana akili. Unafikiri akili ya nini? Akili ya usimamizi. Kuna watu wana akili ya kuanzisha lakini hana akili ya usimamizi. Kuna watu wanaanzisha lakini ni wavivu. Ni maombi yangu na dua, wakina mama mliokaa mahali hapa, sisi hatutakuwa kwenye kundi la watu ambao tunaanzisha vitu alafu tuna uvivu wa kuvifuatilia. Sisi hatutakuwa kwenye kundi ambalo tunaanzisha vitu lakini hatuna akili ya kusimamia hizo biashara, hatuna akili ya kuendesha hizo biashara. Hatutakuwa kwenye hilo kitu. Sisi ni wale watu ambao tukiamua kuwekeza kwenye hard investment tutazifuatilia, tutazisimamia mpaka tupate faida katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen.
Niambie dada yangu, sasa nani mwenye shida? Biblia si ya kwako? Si umeona? Na maandiko asema mimi ni Mungu nikufundishaye ili uweze kupata faida. Sasa angalia hao jamaa, anasema nalipita karibu na shamba la mtu mvivu, na shamba la mtu asiyekuwa na akili. Sasa angalia matokeo yao, mivivu na hana akili hata kuendesha miradi, lakini wameanzisha miradi. Fikia mijitu ambayo ni mivivu, si ndio? Alafu haina akili ya kuanzisha hiyo miradi, sio kuanzisha, kuisimamia hiyo miradi, na imeanzisha miradi. Fikiria wavivu, si ndio? Na wameanzisha miradi lakini hawana akili ya jinsi ya kuiendesha wala kuisimamia miradi. Wanapata matokeo gani? Soma pale. Biblia iko wazi, tusome. Sijakusikia, ongeza sauti. Sema kumbe lote lime nini? Miba imetoka wapi? Hakuna anayefuatilia, hakuna mtu anayesimamia. Mpaka inamea miba. Endelea kusoma. Uso wake umefunika kwa nini? Unajua viwavi? Viwavi ni wale wadudu wanaotembea, yani, si ndio? Shamba lina wadudu, shamba lina miba. Nobody cares. Endelea kusoma. Jamani, nani hapa kwenye shamba lake amejenga ukuta? Shamba zima akazungatia ukuta. Nyosha mkono. Kama una shamba alafu umepiga ukuta. Huyu jamaa alikuwa serious, unajua? Mpaka shamba kalipiga ukuta na kwambia. Alafu usimamizi zero. Na ukuta amefanya nini? Soma, ukuta afanya nini? Ukuta mpaka umebomoka. Maana yake nini? Hakuna ufuatiliaji wa karibu wala usimamizi wa karibu. I want you to think and think big. Kabla hujaingia kwenye biashara yoyote, kabla hujaingia kuwekeza yoyote, na especially kwenye maeneo ambayo tunaita kwa lugha nyepesi zile hard investment. Check yourself. Are you sure unaweza kufuatilia na kusimamia kwa ukaribu? Unaweza. Ukiona una uwezo wa kufanya kitu, wekeza kwenye hiyo eneo. Maana ni aina ya uwekezaji ambao kwa kweli itahitaji ufuatiliaji na usimamizi wa karibu sana. That's what the Bible is teaching us. Haya, tuendelee tena kidogo.
Tuendelee kidogo. Kuna swali hapo au ni nani? Au nidumbukize? Mungu wangu. Nina dakika 5 tu. Na hata sijasogea popote. Yaani hapa nilikuwa nazungumza tu aina mbili za uwekezaji. Maana hapa kuna vitu vinne bado sijavifundisha. Kwa nini? Hebu andika haraka haraka maswali manne ya kujiuliza kabla ya kuwekeza. Ingawa sitaweza kufundisha vyote, lakini angalau uondoke. Jambo la kwanza, wapi unataka kuwekeza? Where do you want to invest? Uwekeze kwenye nini? Au ufanye biashara gani? Kwenye hiyo pati ninakufundisha vitu gani vinakufiti wewe na vitu gani havikufiti wewe. Si unajua sio kila biashara unafiti, si ndio? Not every business is fitting you. Kwa lazima uweze kujua wapi unafiti. Hujasikia mtu anakuambia hivi, nani mama fulani, na shilingi yangu sio milioni 6 hapa, sio hata nifanye biashara gani? Anauliza. Sio kitu chepesi, lakini Biblia inafundisha. Si ndio? Biblia inafundisha kwamba wapi uwekeze na wapi usiwekeze. Kwa hiyo ni kwanza, wapi unataka kuwekeza au biashara gani unataka kufanya. That's the first thing. Andika number 2. Number 2 ni hili. Wakina nani utashirikiana nao katika kufanya uwekezaji au biashara hiyo, au utajifunza kwao? Wakina nani utashirikiana nao? Kwa sababu siku zote mafanikio yote biashara haufanyi peke yako. Kwa unahitaji kuwa na watu wa kufanya nao, lakini pia unahitaji watu wa kujifunza kwao. Lazima ujifunze, lazima uwe na mentor kwenye ile eneo. Mtu anakumenta kwenye ile eneo, unajifunza wakina nani kuhusu ile eneo ambalo unataka kufanya biashara au kufanya nini, kuwekeza. Ni muhimu sana. Ni swali la pili muhimu sana. Okay, swali la tatu. Swali la tatu muhimu sana kwenye ile eneo ni hili. Je, riski zake ni zipi katika uwekezaji unataka kufanya au biashara hii? Je, riski zake ni zipi? Kila biashara kuna riski zake. Kila uwekezaji una riski zake. Kwa ni lazima uweze kujiuliza katika biashara hii aidha ya ufugaji, riski zake ni zipi kwenye kufuga? Riski zake ni zipi kwenye ile eneo? Lazima uweze kujua. Ndio maana Biblia inafundisha njia 4 za kukabiliana na riski mbalimbali, kwa sababu kuna riski pia. Kwa riski zake ni zipi? Na cha mwisho cha 4 cha kujiuliza, je, biashara hii au uwekezaji huu nitausimamia vipi na kuendesha vipi ili niweze kupata faida? Nitausimamia vipi, nitaendesha vipi ili niweze kupata faida? Kwa hiyo unapotaka kuingia katika enzi ya uwekezaji au kuanzisha biashara, haya ni maswali manne muhimu sana kuyafikiri na kujua hizo aina mbili za uwekezaji. Either ni invest kwenye soft investment au ni invest kwenye hard investment. Because we have two types of investment. Okay. Mnaweza kunivumilia niwape andiko moja? Moja tu. Moja tu. Kitabu cha Mathayo. Nini? Unasemaje? Niendelee.
Mathayo 25. Hebu chukua andiko moja. Hilo tu. Hilo tu nikuonyeshe. Angalau kidogo nikuvunjie vunjie kitabu cha Mathayo kidogo. Twende. Hii Mathayo kidogo inanifurahisha sana. Na natamani tuitafakari wote kwa pamoja. Mathayo 25 mstari wa 14. Mathayo 25 mstari wa 14. Huyu jamaa ananifundisha vitu vizito sana. Na nikashangaa baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navisoma kwenye Biblia wakati nafanya masters yangu ya masuala ya miradi. Nikashangaa, mbona hivi vitu viko kwenye Biblia? Nilishangaa sana. Hebu soma kidogo hapo tuanze kuelewana. Mathayo ngapi nimesema rafiki zangu? Mstari wa ngapi? Aya, msogezee huyo mwekezaji, msogezee huyo mfanya biashara, msogezee. Huyo ndo mama fulani. Baada ya watu mtamjua. Na naona watu wanainuka mahali hapa. Haiwezekani tushinde siku nzima mahali hapa tunafundisha vitu alafu watu wasitoboe. Haiwezekani. Lazima tufanikiwe. Hebu someni huyu jamaa ananifundisha kitu cha ajabu sana pale kwenye maeneo ya uwekezaji wake. Hebu tusome anasemaje? Sema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Endelea. Aliwaita watumwa wake. Endelea. Sijakusikia. Sema akaweka kwao. Sema mali zake. Sema mali zake. Huyu jamaa alikuwa na mali, si ndio? Na anasema akaweka kwao mali zake. Kwa tafsiri nyepesi, akawekeza kwao. Sema akawekeza kwao. Anataka mali yake iongezeke. Sema anataka mali yake iongezeke. Sema anataka mali yake iongezeke. Anataka fedha yake iongezeke. Na ili iweze kuongezeka akafanya nini? Akawekeza kwao mali zake. Enda kusoma. Twende, ehe. Sijakusikia. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Hebu weka pause. Usisome haraka haraka, soma kitaalamu. Hivi mnaelewa? Huyu jamaa alikuwa na shilingi ngapi? Cheki, cheki mambo yanaanza. Alikuwa na shilingi ngapi? Okay, ongeza sauti, ngapi? Asikiza. Tuchukue tu ana shilingi 8 au ana laki 8 au ana milioni 8 au ana bilioni 8. Si ndio? Ila ni ngapi? Sema 8. Jiulizeni, kama kipito yake ilikuwa 8, nikisoma katika jicho la kiwalimu, hiyo kipito yake ambayo ni shilingi 8, si ndio? Amewekeza kwenye maeneo mangapi? My question is, kwa nini akuwekeza zote shilingi 8 eneo moja? Cheki mnavyotafakari. Ngoja, kuna kitu anawafundisha huyu mtaalamu. Alikuwa na shilingi 8, na hiyo shilingi 8 akuwekeza kwanza kwenye eneo moja, akawekeza kwenye maeneo matatu. Mimi tayari kama mtaalamu nashtuka, kuna nini? Lakini second, najiuliza kama shilingi 8 na ameamua kuwekeza kwenye maeneo matatu, mbona uwekezaji wake is not equal? Supposed to be equal. Supposed to be the same amount. Because when you take 8 divide by 3, unapata ngapi? Yeah. Hesabu, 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 hesabu. Twende. Dadangu. 2 point something. Because yes, fikiria. Umepata 2 point ngapi? Check unavyo 2 point something. 2 point. Hiyo something ndo ni. Aya tujue. Kwa hiyo kama ana shilingi 8, si ndio? Ukidivide kwa 3 manake 2 point something huyu, 2 point something huyu, 2 point something huyu, si ndio? Lakini haikuwa hivyo. Anasema uwekezaji wa mtaji wake alitumia vigezo. Anasema mbele kila mtu alimgawia, sema alimgawia kwa kadri ya nani?
Uwezo wa nani? Uwezo wa nani? Alijuaje uwezo wao? La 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 la. Okay, nikuulize. Wewe unajua uwezo wa watu ambao umewapa duka lako? Nakuuliza, wewe hao ambao wanaendesha saluni yako, unajua uwezo wao? Wanaweza kuilani saluni? Wanaweza kuendesha duka la dio yako? Wanaweza kusimamia uba zako? Wanaweza kusimamia shamba lako? Wanaweza kusimamia kampuni yako? Unajua uwezo wao. Biblia inasema aliwagawia, aliwekeza kwa kadri ya uwezo wao. Yaani akamcheki akasema huyu uwezo wake naweka 5. Oh my Lord. Huyu uwezo wake leo naweka 2. Huyu mimi uwezo wake sijauelewa. Hebu ngoja nianze na hiyo moja. Oh my Lord. Moja ya matatizo makubwa sisi, nasema Watanzania sisi, huwa hatuzingatii uwezo. Sisi uwekezaji wetu tunazingatia undugu, urafiki, kujuana, katoka kijijini. Utasikia mama anapiga simu. Utasikia tena kama Wachaga, usikia mbona foma Mama nini? Mama nina duka langu huku. Nataka nifungue mwezi ujao. Nitafutie basi kijana wa kuuza huko kijijini. Nitapata Nitume nauli. Mama natuma. Hey, natuma sasa hivi. Kwa simu yako Haya, nimepata kijana toka kijijini. Eti anawekeza duka lake kwa kigezo cha mtu katoka kijijini. Ndio vigezo vyake. Okay, ukimuuliza kwa nini, anasema huyu ni mshamba mshamba. Ajui. Okay, inaweza akawa ni mshamba mshamba ajui, si ndio? Lakini hana uwezo wa kukutengenezea faida. Unakuta hana uwezo wa hesabu. Wanatokea wateja watatu kwenye duka lako, anachanganyikiwa. Huyu anakuja kibiriti, huyu mafuta, huyu nini. Kuna mtu anampa 5,000, anamrudishia 7,860. Da! Change yenyewe inachanganya. Ujiona kuna watu ambao hawawezi akamanage pressure ya wateja. Huyu anapiga kelele, nimekupa shilingi ngapi na hivyo? Yaani anachanganyikiwa. Sasa huyu jamaa kumbe anatufundisha tunapotaka kuwekeza kwenye biashara au kuwekeza lazima tunawekeza kwenye watu wenye uwezo. Na uweze kujua uwezo wa watu bila without trying them. Lazima unawapa time they do. Unaweza, kwa sababu uwezo wa mtu hauonekani mpaka mtu ame practice. Sasa ngoja nikupe, angalia matokeo yako haraka haraka. Tusome sasa. Akaweka huko 5, huko 2, huko 1. Sasa sikiza matokeo yao. Alafu nitakufundisha kwa nini aligawa. Kwa nini aligawa? Kile kugawa nitakufundisha kwa nini aligawa. Hebu tumalizie hapo tu kwa dakika chache kidogo, and then we can just end up there for today. Let's go. Asema twende. Mara yule aliyopokea talanta 5. Sema haya ni mambo ya biashara bwana. Sema haya ni mambo ya biashara. Haya ni masuala ya kutengeneza faida bwana. Akaenda kufanya nao biashara. Endelea. Akachuma faida talanta zingine 5. Endelea. Vile vile na yule mwenye 2. Endelea. Yeye naye akachuma zingine nini? 2 faida. Endelea. Lakini yule aliyepokea moja akaenda akafukia chini, sema akaificha fedha bwana wake. Sikiliza matokeo ya uwekezaji hayo. We mwekezaji, sikiliza matokeo ya uwekezaji. Maana yake nikisoma kwa haraka haraka, kuna mahali amewekeza akatengeneza faida 5. Kuna mahali amewekeza uwekezaji kwa mtu sahihi akatengeneza faida 2.
Kuna mahali ni kama ameenda kufukia tu fedha yake. Fedha zako nyingi umezifukia, eh? Ni kama umefukia tu fedha yako, hakuna faida. No, nataka nikuonyeshe hayo. Okay. Sasa sikiliza, jamaa amekuja anafuatilia uwekezaji wake na biashara zilikuwaje. Tusome, endelea kusoma. Anza vizuri tena. Akaja yule aliyopokea talanta 5. Endelea. Mbona msome, mmepotezana wapi? Hebu anze akafanya hesabu nao hapo, anzia. Mstari wa ngapi hapo? Wa 19 usemaje? Baada ya siku nyingi ya uwekezaji, endelea. Akaja bwana wa watumwa wale, endelea. Sema haya ni masuala ya hesabu. Tumeweka capital. We want to see if there is a profit. We want to see how the business. We want to see if there's a business. We want to see if there's a profit. Nimeweka capital yangu, nimeinvest. Akafanya hesabu nao. Haya twende, Sikiliza ripoti ya nini? Ripoti ya nini? Ripoti ya fedha kwenye maeneo ya uwekezaji. Sikia. Wewe unapataga ripoti ya biashara zako ya fedha. Sikia ya mwenzako sasa. Haya tunaanza mtu wa kwanza, twende. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana. Akaendelea. Akaja aliyopokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta zingine 2 nimefanya nini? Sema nimepata faida, nimekutengenezea faida. Endelea. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Endelea. Akasema, anasemaje? Sema Bwana. Anatuambia nini huyu mjinga? Ngoja kwanza. Huyu mtu anatuambia nini nyinyi? Kina mama siwaelewi, mnajua. Anatuambiaje huyu mtu? Si tuna hasira tumewekeza, anatuambiaje? Sema Bwana, nalitambua ya kwamba wewe so what kama ulitambua. Wavuna usipopanda, endelea. Anasema nini? Upepo Upepo Okay, nakuuliza swali jepesi. Hivi mbona wa talanta 5 hakuogopa? Mnakumbuka niwafundisha habari hiyo? Nilikufundisha. Wa talanta 5 hakuogopa. Wa talanta 2 hakuogopa. Aliingia nazo kwenye biashara na akazungusha fedha akatengeneza faida. Kinakuja hichi kichwa cha tatu. Kinaanza kwanza, sema Bwana, nalitambua ya kwamba we ni mtu mgumu. Kwa yule wa talanta 5 hakutambua bwanake ni mtu mgumu, wala wa talanta 2 hakutambua bwanake ni mtu mgumu. Listen to me. Nataka nikufundishe. Ukipata watu sio sahihi na ukawekeza biashara yako mali yako kwa watu wasiokuwa sahihi, jiandae kusikia stori za ajabu ajabu. Wanakuwa na so many excuses.
Sasa nakuuliza swali la kitaalamu. Fikiria zile talanta zote 8 zile angewekeza kwa huyu watatu. Nakwambia, na ndio maana kuna watu hapa wameajiri watu hapa boda. Yaani kila siku sikia mama kimepanda, boda boda imekamata, mama daladala ilipasuka tairi. Yaani nakwambia ukiona jitu la namna hiyo, yani liachilie, lifukuze mapema sana. Hatuhitaji watu wa kutuletea excuses. Tunawekeza kutengeneza profit. Tunawekeza ili zizungushwe, tutengeneze faida. Hatuhitaji kusikia story story. Kuna watu nakwambia kama hawana uwezo wa kibiashara, hawakufai kufanya nao biashara. Tafuta watu sahihi, tafuta watu ambao watatengeneza profit na wewe katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. That's what the Bible is teaching. Na ndio maana huyu jamaa he was very smart. Tangu mwanzo alikuwa na mashaka na hichi kichwa. Yani since from the beginning alianza kuwa na doubt. Na akasema ngoja tuone hiyo moja. Tuone hiyo moja, tuone hiyo. Maana sijaelewa. Na hakuna kitu. Sasa maana yake nini? Sema njia ya kugawa. Sema njia ya kugawa ni njia ya kitaalamu aliyoitumia kuminimize risk. Kila biashara unaoifanya, you have to think how you can minimize risk ya kupata hasara. Which approach you should use to minimize risk ya kupata hasara. Na yule jamaa akasema, na shilingi 8, ngoja nigawe. Kwanza nazingatia uwezo. Uwezo ndio utakao determine nimpe shilingi ngapi. Nikiwa wasiwasi na uwezo wao, I will not put a lot of money. Na angalia, kwa kutumia njia hiyo ya kuweza kuminimize uwezekano wa kupata loss, alifanikiwa na akatengeneza profit. Okay. Nikuulize swali la kitaalamu. Alikuwa na capital shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mwisho wa siku biashara imeishaje? Piga hesabu. Piga hesabu. Piga hesabu. Cheki, cheki vidole. Vidole, haya mwazime mwenzako kidole. Mwazime vidole, twende. Ucheki na angalia wameanza, okay, 14, pigeni hesabu. Mwisho wa siku akapata shilingi ngapi? 15, si ndio? Kwa hiyo alianza mtaji wa shilingi 8, mwisho wa siku 15. Okay, profit unakalculate vipi? Haya, toa, tunatoa nini? Toa haraka haraka ngapi? Profit ni ngapi? 7. Nikuulize, hiyo profit ya 7 ilitengenezwa kwenye maeneo yote? Hapana, maeneo mawili. Eneo la tatu hakupata kitu. Maana yake nini? Kuna riski pia kwenye uwekezaji. Next time I will teach you about how to deal with risk kibibilia. I love you and God bless you so much. Amen. Nimekumbusha. Mimi nimemaliza kufundisha. Nimesema jamani kuna vitu ambavyo tuviombee, si ndio? Kwanza namba moja, kina mama tamani Mungu awape nguvu ya kuendelea kujiamini. Na naamini nyinyi mkipona, mkisimama vizuri, si ndio? Mna uwezo mkubwa wa kujenga familia. Karibu. Feel free. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, tunashukuru mwalimu, umetufundisha kwa kweli, tumesogea. Mungu atusaidie tukafanikiwe. Ila mwishoni umesema kwenye uwekezaji kuna riski. Mimi hapo nimestuka kidogo. Tena hapo hapo kwenye uwekezaji kuna riski tena. Pale ulitutia moyo kwamba vya serikali. Okay.
Jamani, Niseme kitu kimoja. Jamani, chochote tunachokifanya kuna riski zake, si ndio? Lingine ni chochote kina riski zake, zingine ni riski kubwa, zingine ni ndogo sana, si ndio? Ni ndogo sana. Kwa mfano, hata unapoweka hela yako benki, kwani benki hakuna riski? Ziko, lakini nini? Ndogo sana, ni ndogo sana. Kwa hiyo niseme kitu kimoja. Biblia inafundisha aina nne ya kudili na riski na changamoto mbalimbali na mabalaa kwenye uwekezaji, ambayo ni somo ambayo nikikufundisha ni habari ni siku hata mbili na kuchambulia. Lakini kikubwa, mifuko kwa mfano hii ya kiserikali ina dhamana kubwa kubwa sana. Kwa sababu wewe unawekeza serikalini. Mnasikia vizuri eh? Yes. Kuliko hii mifuko ambayo ya watu binafsi wajanja wachache pale, ambayo ni riski zake ni kubwa pia. Ingali kuna watu wajifanyaga tu eti the higher the risk the more the profit. Calculate vizuri. Naweza kanyanyuka dosi zingine mahali hapo na watu wakaishia kuumia. Sawa eh? Nilikuwa kuna mkono kule, kuna mmoja ni alinifanyia hivi, mwalimu usiondoke, kaninyoshia huyu. Mnamuona? Haya, mpelekeni mic. Thank you Jesus. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana mwalimu kwa somo.
Yes.
Mimi nilikuwa bado nalitafakari somo hili hili kwamba walikuwa ni watumwa. Tajiri akataka kusafiri au bwana wao akawakabidhi talanta 5, 2 na 1. Aliporudi akakuta wamezalisha tena 5 na yule wa 2 akazalisha 2, ila moja hakuzalisha chochote. Tusimcheke yule ambaye hakuzalisha chochote, kwa sababu hata wale waliozalisha 5 zote alichukua yule bwana. Kile walichopewa na walichozalisha vyote alivichukua. Kwa hiyo tusimcheke sana mwenzetu ambaye yeye alifukia akarudisha kile ambacho alikabidhiwa, na hakuhangaika wala kujishughulisha na chochote, akawa sawa na wale wenzake. Asante.
Anyway, of course amemwangalia kwa huruma, anamtia moyo. Okay, yani fundisho kuu pale ni kwamba nini? Uwekezaji zaidi. Tunapowekeza lengo ni kupata profit. Ndio maana ukiangalia hata kule nyuma alimwambia nini? Mnyang'anyeni. Anyang'anywa hata hiyo. Afai huyu mtu kwenye masuala ya nini? Yani kufanya kazi za uzalishaji afai. Kwa hiyo lengo kubwa pale ni kuangalia kwamba tunapofanya nao watu kazi tuangalie uwezo na tunatamani pia kuzalisha tupate faida zaidi. Sababu hata Mungu anasema yeye ni Mungu atufundishaye tupate nini? Jamani, tupate faida. Sasa kama mtu atengenezi faida wa nini? Na mimi nakuonya usije ukaokoka kuliko Biblia. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe anataka watu wenye faida. Anasema mimi ndimi mzabibu. Akasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Sema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Sema mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa, lisilo produce, lisilozalisha, lisiloongeza kitu, naliondoa, na kila tawi lizaalo na lisafisha lizidi kuzaa. Yesu mwenyewe hahitaji tu bora watu, anahitaji watu bora they can produce. Any question kwa mwalimu? Haya ndio tuende tuombe sasa. Sikia, leo nataka tuombe. Sitaki uombe kitu kingine. Nataka uombe eneo lako la kiuchumi. Najua wakati mwingine kuna vita kwenye lile eneo, kuna uzito, kuna hofu kubwa ya kufanya. Wakati mwingine shetani anakuletea mazingira wewe ni magumu na ukate tamaa. Leo hii kila spirit of fear ndani yako lazima ikuachie. Huo uzito wa kufanya maamuzi, huo uzito wa kuchukua hatua, Huo uzito ukaondoke. Mungu akupe tena uwezo wa kujiamini, kusimama na kujenga uchumi. Uko tayari kwa ajili ya maombi hayo? Uko tayari? Nataka niombe na watu mndani. Umeandika maombi yako pale? Okay. Weka maombi yako kwenye box. Sijui nifanyaje. Okay, sasa nisikize. Anasema simameni nayo hapo ulioandika maombi yako, si ndio? Baadaye tukishamaliza kuomba pia tunaweka kwenye nini? Box la maombi. Kila watu wanapokuja pale wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama basi kwa miguu yako kwa dakika hizi, nataka niombe na wewe. Haya ni maombi yangu kwako, nao wasipitwe na neema yako.